Tu kidogo kwa sekunde kama mbili tatu. Mchuano wa jana Portsmouth Arsenal ni mchuano ulikuwa matokeo ulikuwa nayo.
Tulikuwa nayo kabla. Angalia ligi wanaocheza Portsmouth. Japo FA ina historia yake, unaelewa.
Naam.
Tumeshuhudia mashindano kama haya na adabu. Vitimu kama dabi tumeviona vikifanya ukweli, lakini nilijua tangu hapo Portsmouth hamna, na niliufuatilia ule mchezo alichokifanya Arteta. Kuna baadhi ya vijana aliwapa nafasi na siku hapa tu nilifurahi yule kijana Nketiah alifunga tena jana.
Nafasi, naam. Makinda swa, naam.
Unakumbuka bao kubwa alofunga dhidi ya Everton. Inampa nguvu, inampa msisimko, na hata Sokratis mzee wa kazi kufunga lile bao, amekuwa na majeraha akimsumbua hapa na pale, lakini kwa mbali sikufurahishwa na hali ya uwanja.
Baba lao. Naam.
Lakini kwa ujumla Arsenal wangekuwa na mabao. Na ule mtoto Saka alipata nafasi mwisho mwisho hakumalizia, lakini wameingia robo finali.
Naam.
Tunawatakia kila laheri Arsenal.
Mkangayo, ulikuwa na matokeo?
Na amezungumzia ni kwa matokeo tulikuwa nao. Ukiangalia katika historia mara ya mwisho Portsmouth kufunga Arsenal ilikuwa 1951. Miaka mingi imeenda sana. Alafu pia ukiangalia ligi wanazocheza, hata kama angeweka second 11 ilikuwa ni mechi ya moja kwa moja. Na ukiangalia mechi ambazo zinachezwa jana, leo mpaka Alhamisi ni kwamba ni timu za ligi ya Premier na zile za division ya pili ama kule chini.
Naam, naam. Na zile za daraja la chini au sio? Naam.
So kwa hivyo kama uko katika ligi ya Premier, nafasi kubwa unayo kuweza kuwapiga wengine. Kwa hivyo ilikuwa ni obvious kwamba Arteta apate ushindi, afuzu kwenye hatua ya robo finali.
Na pia unakumbuka kabla hapa walikuwa lile pigo la Olympiacos lile.
Na Olympiacos
Kwa hiyo lazima alikuwa apate ushindi ndio Arteta apumue.
Mazungumza mambo ya mnasema mko na matokeo, mna matokeo hapa somo.
Na alisema tuna matokeo zile mechi ambazo ni timu za Premier dhidi ya hivi vibonde vya huku, lakini ukija Premier kwa Premier hatuna
Premier dhidi ya vibonde na hatuna
Hapa mimi nina matokeo bwana.
matokeo.
matokeo.
Mimi nina matokeo.
Wewe ndio mkuu wa wazee wa kutoka Mwaluganje.
Wewe ndio wa kitengo yatoe
Karumanzira anasemaje? Najua jiji. First half draw.
Chelsea? Chelsea.
Alafu wajua wote hawa wamejeruhiwa kwa kiasi chake. Ile sare ya Chelsea dhidi ya Bournemouth unafikiri wangeshinda.
ya Bournemouth,
Lakini mimi nafikiri Chelsea mcheza kwa utunzwa na utunzwa. Hawa bwana baada ya kichapo kile cha mabao
ingawa
Watford.
matatu.
Alafu nafikiri naweza nikasema hivi kwamba Hasani hata ukiwauliza wachezaji wa Liverpool na mkufunzi wao, fikra zao ni Jumamosi dhidi ya Bournemouth. Ni ligi, ligi, ligi.
Naam. Ligi.
Haya mambo mengine haya ni mabonde tuna milima. Kwa hiyo nafikiri hata kuna wachezaji kama nafikiri Milner amerejea na Gomez huenda wakapewa nafasi.
yani amerejea na ukiangalia mechi mbili za awamu ya nini kabla ufika mahali wamefika awamu ya nne, wamekuwa ni second 11 tu. Hata alikuwa anasusia anasema kwamba kocha anampatia under 23.
Bas.
Kwa hivyo ni kama hana uzito katika FA, lengo lake ni ligi sasa. Na hasa ingawa pia walipofungwa na Watford, kuambia mashabiki kwamba wametatizika, lakini hawezi kubali tena kupoteza alama nyingine ama kupigwa.
Naam. Kisaikolojia.
Kwa hivyo nahisi kwamba anaweza tafuta sare ndio mechi ipelekwe kule kwao.
Naam.
Na unajua mechi zote Steve ambazo Liverpool wamecheza walivyosema haya mataji, iwe ni FA ama Carabao. Unakumbuka Carabao dhidi ya Aston Villa, hata FA ile walicheza na Arsenal unakumbuka?
Aston Villa, FA
Na Carabao zile amekuwa akiwajaribisha wale watoto. Kuna mtoto anaitwa Johnny Scatis ambaye amefunga katika haya mashindano. Kwa hiyo usishangae makazi.
Na huenda tusikie kocha wa Chelsea Frank Lampard.
Akaanzishwa pia.